Kama kusoma Qur'ani ilikuwa tunasoma kabla ya Ramadhani, kama kuamka tahajjud, kama kutoa sadaqa, kama kusoma Qur'ani, kama kufunga saumu za sunna. Haya yote ilikuwa tunayafanya hata kabla Ramadhani haijafika, lakini ndani ya Ramadhani tunayazidisha kwa sababu fadhila yake ni kubwa sana, fadhila yake ni kubwa. Na ndio unaona malasafu shadid, asbahna ramadhaniyun walasna rabbaniyun. Kwa masikitiko makubwa ndugu zangu, wengi wetu sisi hapa tunaiabudu mwezi wa Ramadhani wala hatumwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa. Hii Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine tu, imekuja na itaondoka, na Mwenyezi Mungu yuko hai daima wala hana mwisho. Wewe angalia ndugu yangu leo, wewe namna ulivyoamua kuyafanya haya matendo mema na kuyaacha yale maovu yote ambayo ulikuwa unayafanya bila mtu kushikia bakora, kulazimishwa na mtu. Nani ambaye leo amekusimamia wewe ufunge mwezi mzima wa Ramadhani? Kuna mtu yuko nyuma yako amekushikia bakora, bana, mimi nitaka nihakikishe umefika magharibi unafuturu, umefunga kweli ama hujafunga? Hakuna mtu amekulazimisha ndugu yangu. Wewe mwenyewe kwa hiari yako umeamua kuyafanya haya na kwa hiari yako umeamua kuyaacha yale mabaya. Hii ina maana kumbe uamuzi wa mtu kuwa mwema na uamuzi ya mtu kuendelea ndani ya maovu itabaki kwenye maisha yako na yangu ndugu yangu. Wewe ndio ambao utaamua Mungu akuweke wapi. Kama ulivyoamua leo ndani ya Ramadhani bila kulazimishwa na mtu, kwa nini basi usiendelee hivyo hivyo hata baada ya Ramadhani? Kwa nini usiendelee hivyo hivyo hata baada ya Ramadhani? Maana kumbe uamuzi wewe ndio ambao uko naye, wewe ndio ambao unaiamua. Kwa hivyo inawezekana vile vile baada ya Ramadhani ukaamua hivyo hivyo mpaka mwisho wa uhai wako kwamba mimi maisha yangu itakuwa hivi. Na ndio hii maana ya malengo ya siku hapa ndugu zangu. Ndio unaona kuna aya ndani ya Qur'ani ambayo wanazuoni wengi wameitafsiri aya kimakosa. Mimi nakumbuka tukiwa madrasa zamani tukifundishwa tafsiri hii, na hii tafsiri si sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika aya nyingi, ziko aya nyingi mfano wake, inna Allaha yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, katika aya nyingine. Tafsiri ambayo imeenea kwa wengi wetu tunaijua maana hii aya kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye na anampoteza amtakaye. Hii ndio tafsiri ambayo imezagaa na imeenea kwa umma. Na ni kweli Mungu ana uwezo, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, anaweza kukuongoza wewe akanipoteza mimi, na anaweza kuniongoza mimi akakupoteza wewe. Lakini wanasema mufassirin, lau Mwenyezi Mungu atafanya hivyo, basi atakuwa amependelea upande mmoja, amedhulumu, na sifa yake ya al-adl, Mwenyezi Mungu ni adil, itakuwa imeondoka. Maana yake amekuongoza wewe, amekupendelea na amenipoteza mimi, amenidhulumu waziwazi tu. Hii si maana hiyo aya. Hii aya maana yake, na ndio kauli ya jamhurul ulama na ndio kauli mufassirin wengi wanasema, inna Allaha yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza anayetaka uongofu. Wewe umeamua unataka uongofu, basi mwambie Mwenyezi Mungu, imefika wakati ya mimi kurudi kwako wewe, nataka unionyeshe mahali pa kutokea. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanajitahidi kufuata sheria zetu, wanajitahidi kuja upande wetu, tutawaonesha njia ya kutokea mpaka mwisho watafika. Wayudhillu man yasha, na Mwenyezi Mungu anampoteza anayetaka upotovu. Wewe ndio ambao utaamua ndugu yangu. Mwenyezi Mungu ashakuonesha njia. Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Huyu binadamu tushamuonesha njia ndio hii. Njia gani hiyo? Ni Qur'an na Sunna. Tushamuonesha njia ndio hii. Ni njia gani hiyo? Ni Uislamu. Tushamuonesha njia ndio hii. Ni njia gani hiyo? Ni namna Muislamu anavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe ndio ambao utaamua kuifuata hii njia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ama kukataa. Wewe ndio utaamua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampoteza anayetaka upotovu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wakati watu walipokengeuka, walipoamua kwenda kinyume na vile Mungu alivyoamrisha na sheria ya Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaacha waende hivyo hivyo tu, waende hivyo hivyo ndugu zangu. Ndio unaona Waislamu wengi leo tunapohudhuria katika baadhi ya mihadhara na katika baadhi ya mashule na Waislamu wanauliza maswali ya kushangaza sana. Wanasema bwana, ikiwa Mwenyezi Mungu ashajua tayari nani miongoni mwetu hapa anakwenda peponi na ni nani miongoni mwetu atakwenda motoni, sasa kuna haja gani ya kufanya ibada hizi? So Mungu ashajua tayari bwana, kila mtu asubiri tu. Kuna haja gani ya kufunga mwezi mzima unajihangaisha, eti sijui unaswali, unakula halali? Wewe fanya kila kitu, Mungu ashaamua bwana. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua nani ni nani miongoni mwetu, anajua, anatujua vizuri sana ndugu zangu, lakini ameacha uamuzi, wewe ndio ambao utaamua. Uamuzi umebakia katika mikono yako na yangu, lakini Mungu anatujua vizuri, yeye sisi ni viumbe vyake, anajua nani moyo wake hapa ni msafi, nani ambaye ni mkweli, nani ambaye ni mrongo, nani ambaye ndani ya kifua chake imejaa nifaq, imejaa kufru, imejaa shirk. Anatujua vizuri. Kama vile leo wanavyosema wanazuoni, mwalimu darasani ambaye amewafundisha wanafunzi kwa muda wa mwaka nzima, amewafundisha, amekaa nao mwaka nzima. Ilipofika mwisho wa mwaka, wakati unapokwenda kufanya mtihani, kabla ya mtihani kuanza, ule mwalimu akatangaza hadharani mbele ya walimu wenzake, akawaambia, mnawaona hawa wanafunzi wote wanakwenda kufanya mtihani, eh? Yule fulani bin fulani atapata 100%, yule atakuwa namba 1. Yule mwingine atapata 70% juu ya 100. Yule mwingine atapata nusu kwa nusu, na huyu mwingine atapata 20 juu ya 100, huyu 10 juu ya 100, na huyu mwingine atatoka 0 out of 0% bana. 0. Na ni kweli wanafunzi walipofanya mtihani, matokeo ilipotoka, yule amepata 100% amekuwa namba 1, huyu amepata 70%, huyu 50, huyu 30, huyu 20, na huyu mwingine ametoka na 0. Ina maana mwalimu anajua ilmu ghaib? La, amekaa na wale wanafunzi kwa muda wa mwaka nzima, anajua huyu ana bidii, huyu tena akili yake ni mahiri, anashika, anaelewa, anafanya homework yake kwa wakati, ana bidii, anaangalia mwalimu anavyofundisha. Huyu mwingine anasahau sahau, anashika mara anakwenda, huyu atapata kidogo, na huyu mwingine nusu kwa nusu, na huyu mwingine atapata zero, kwa sababu ni mtu kwanza hashiki kitu, anasahau sahau, analala ovyo darasani. Basi ndio namna Mungu anapotujua sisi ndugu zangu. Na wewe ni nani hata useme Mungu ashajua mimi nakwenda motoni? Maana yake wewe kwanza unajishuku. Hii ni maswali ambayo wewe mwenyewe unajishuku kwamba wewe ni mtu wa motoni. Na wale watu ambao ndio unaona wanakiuka amri ya Mungu na maswali kama haya wanayaleta. Umejuaje wewe ulikuwepo wakati Mungu anaamua haya? Nani ambaye anayejua hiyo? Hakuna mtu ambaye anayejua ndugu zangu. Hata sisi ambaye leo tunaofanya matendo mema haya, hakuna mtu anayejua amekubaliwa ama hajakubaliwa. Wewe unafanya madhambi, hatujui mwisho wetu itakuwaje. Innamal a'mal bil khawatim. Hata ukimwona mtu leo ni asi, usiseme kwamba huyu ni mtu wa motoni. Na ukimwona mtu mashallah ni mtu mwema, usiseme huyu ni mtu wa peponi. Tunaona alama za mwisho mzuri tu. Mtu amekufa katika hali nzuri, tunasema hizi ni alamat husni al-khatima, na kuna alamat su'i al-khatima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muamuzi, na yeye ndio ambaye anayetujua sisi. Yeye ndio ambaye anayetujua sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, namalizia kwa mfano mmoja tu, kwa sababu naona wakati ushakata. Sisi sote hapa tunaamka kula daku usiku wa manane, takriban saa 10 ya usiku, saa 11. Sasa hivi time imechelewa. Sote kwa namna daku ilivyokuwa na faida kubwa. Mtume ameeleza katika riwaya nyingi za hadithi nyingi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, Mwenyezi Mungu na malaika wanamuombea na kumswalia yule ambaye anayeamka kula daku. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina na malaika wanakuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, kwa sababu ya kuamka kula chakula tu. Ndugu yangu, wewe angalia leo mfano, chakula ni yako wewe, kushiba ni yako, furaha ni yako, unapotafuna unaona raha ni wewe, na bado malaika wanakuombea Mungu kwa sababu ya kula chakula tu. Yaani hii dini ndugu zangu ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima, mtaingia peponi. Lakini sisi ndio ambayo tunajivutavuta ndugu zangu. Lakini Sisi sote hapa tunaamka kula daku saa 8 za usiku kwa muda wa mwezi mzima wa Ramadhani. Sasa ikiwa sisi leo tumeweza kuamka usiku wa manane kwa ajili ya kula chakula, kwa nini tena baada ya Ramadhani tunashindwa kuamka katika salati alfajri? Tunashindwa kuamka katika tahajjud? Ina maana wewe leo unafadhilisha chakula kuliko salati alfajri. Hauoni kwamba wewe ndio ambao unaamua yale ambayo unayataka wewe ndio unafanya, na yale ambayo unaona hii bwana, mimi sasa hivi itaniharibia mambo yangu nayaacha, ni wewe. Kama ulivyoamua leo kuamka kwa sababu ya chakula, ndugu yangu, kwa nini usiamke kwa sababu ya kuswali tahajjud? Kwa nini usiamke kwa sababu ya kuswali salati alfajri? Kumbe uamuzi ni wewe na mimi ndio ambao tutakayefanya. Kwa hivyo tuko hapa ndugu yangu kwa sababu ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Hatukuachiwa tufanye tunavyotaka katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuwekea sheria, na hii sheria lazima ifuatwe, na ukiifuata hii sheria utasalimika, na ukienda kinyume madhara ni yako wewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Mwenye kufanya mema, hii mema itamsaidia yeye mwenyewe. Mungu afaidiki na mema yako ndugu yangu. Wa man asaa fa'alayha, na mtu yote ambaye anaifanya madhambi, hii madhambi itamdhuru yeye mwenyewe. Mungu hadhuriki kwamba eti wewe ukifanya maasi Mungu anadhurika. Hapana, faida ni yako wewe na hasara ni yako wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumdhulumu mja wake. Aqulu qawli hadha, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.